Karibu sana ewe unayenisikiliza kutoka pande zote kwenye dayari ya ukweli na uwazi. Mimi ni Peter Mohamed Kiango ama Peter Mahabari. Jukumu limewashinda walezi, jukumu limewashinda wazazi. Leo nataka kumwaga sera na kuzungumza kwa ukubwa juu ya hatari inayotokea ndoani. Bibi, babu, mjomba, shangazi, mama na baba, kwa nini mwayafumbia macho yanayoharibu mahusiano kwa kipindi hiki? Na mmewapa mamlaka makungwi ndiyo madereva wa kuongoza ndoa nyingi. Mbona mmepuyanga wazazi? Kungwi mlavya mwali, kungwi mtoa ushauri, kungwi fundi mfundishaji mambo yaliyopotoka katika ulimwengu huu kwa wali wote wanaokwenda huko kusingwa ama kufunzwa. Kungwi wa kizazi cha Cuba, kungwi mwenye haiba ya kuachika, kungwi asiye mstaarabu, kungwi aliyejaa uhuni na utapeli mtupu katika mafunzo yake. Nimepata taarifa kwamba kuna watu ambao wanawasinga wali wa kiume. Nikapata kustaajabu kwamba watu wanaofanya hivyo ni wanawake wanaojiita makungwi manyakanga, yaani makungwi wa Cuba. Kungwi wa kike, kwa nini wamtia unajisi mwali wa kiume heti kwa kudai awe baba bora na anayeweza kumuhimili mwanamke kwenye ndoa yake? Unasema unampa ujasiri mwanaume kabla ya kuingia ndoani kwenda kutoa darasa batili kwa mwali wa kike. Nimesikia ya kwamba heti baada ya mafunzo mengi kuna vitendo vinaendelea, yani kungwi na mwali wa kiume kuna jambo wanafanya kama platco. Kama tungekuwa shule za sekondari mngenielewa vizuri. Ya nini chakula kilichopikwa na mwali kiliwe na kungwi kabla ya kumfikia mlaji ambaye ni bibi harusi? Leo hii mmekuwa majasiri kuelekeza uchafu na kufanya uchafu na wali wa kiume, mkijitia nyinyi ni manyakanga, mnaweza kuwaelekeza wanaume jinsi gani ya kukaa na ndoa zao. Kungwi, kungwi huendi mbinguni. Kungwi wa kike, kwa nini ukamfundishe mwali wa kiume na baadaye mnajiongeza kwa kufanya ufuksa na dhambi ya kuzini, heti mkidai kwamba mnafanya platco kabla ya kwenda kwenye ndoa? Kungwi, kungwi huendi mbinguni. Na nyinyi makungwi mnawafundisha wali wa kike, mbona mmefika mbali? Mna vitu vyenu mnavyowazidishia, vitu ambavyo vinaharibu ndoa. Heti figa moja haliindiki kuni, wewe mbona hunayo hayo? Kama mngekuwa bora nyinyi na ndoa zenu, mngekuwa walimu bora kuliko kuwafanya watu waingie dhambini kabla ya kuingia ndoani. Kwa nini mnafanya hivyo? Kweli kungwi huende mbinguni. Nimegundua kwamba nyinyi ndio chanzo cha ndoa nyingi kuwa na michepuko, kwa sababu mnashinikiza haya. Leo kikao ni chenu makungwi. Kungwi bora ni yule aliyedumu kwenye ndoa moja na kuiheshimu ndoa yake mpaka sasa. Lakini kungwi aliachika, makungwi wa Cuba, hawa watu sio makungwi, bali ni wahuni, wahuni ama vijana wa hovyo hovyo waliojipa dhamana ya ukungwi. Leo nimeongea haya, tafadhali msinifikirie vibaya. Mkiona ndoa zinaharibika kwa haraka, jiulize walimu wa wali hawa walikuwa kina nani? Halafu pigia mstari kabla ya habari. Langu jina ni Peter Mahabari, ankali la maankali, mjomba wa watu wasiojulikana. Leo nimekupa kidogo tu kwenye yale yaliyojiri kwenye dayari ya ukweli na uwazi. Unaweza kunipata kupitia Instagram, Twitter pamoja na Facebook, TikTok na mitandao mingineyo kwa jina la Peter Mahabari. Kwa heri.